Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Hospitali yetu safi. Mimi niko ziara mkoani Songwe. Ziara hii nilifanya huko nyuma miezi miwili iliyopita, nikapita wilaya mbili na halmashauri tatu. Bado nilikuwa na deni la kukamilisha wilaya mbili na halmashauri zake, Mbozi pamoja na Ileje. Nimeanza ziara leo kwa kuja kuona hospitali yetu, hospitali ambayo inaendelea kujengwa na nimepita huko ndani, imeanza kutumika, lakini viwango vyake pia navyo vinaridhisha. Piga makofi. Nimekuja hapa kwa sababu waheshimiwa wabunge wenu, Mheshimiwa Sunga, Mwani Songole, kuna dada zetu wawili hapa, kuna Mheshimiwa Shonza na Mheshimiwa Mwaki Mwenda Bila, hili ndio ambalo nimekumbuka za Mwenda Bila. Hawa na Mheshimiwa Silinde mbunge wa Tunduma wamekuwa kila siku
wakija kwenye meza yangu
pale bungeni wakisisitiza hospitali ikamilike, kwa sababu Wanasongwe nahitaji hii huduma kwa haraka sana. Leo nimekuja, niko mbele yao waheshimiwa wabunge, nimepita huko na nyinyi wenyewe nimepita, nimeona kasi inayofanywa na serikali yetu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuleta fedha kwa utaratibu ili majengo yakamilike. Hii inaendelea. Naona hilo jengo hapo la magonjwa ya dharura pamoja na dharura liko kule na maabara, naendelea na jengo jipya mnaliona linajengwa. Haya majengo mpaka ya mama na mtoto yanaendelea kujengwa na bado majengo mengine yatajengwa. Hili ndio hospitali kubwa mno. Hospitali hii inajengwa hapa Songwe ni ya kimkakati. Mkoa huu unapakana na nchi jirani ya Zambia, lakini pia na Malawi pale Ileje kule ndani. Ndugu zetu wa Malawi na Zambia kwa ukaribu huu hawana huduma kubwa kama itakayotolewa hapa. Maana yake ni nini? Na wao watakuja hapa Mbozi kuja kutibiwa, wa Malawi watakuja kupata huduma hapa Mbozi. Kwa hiyo hapa tuna utalii wa matibabu. Mbozi oye! Nataka niwaambie huu mkoa wenu unakwenda kwa kasi sana huu, na lazima muendelee kujipanga vizuri, na serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaunga mkono, na ndio kwa sababu rais analeta fedha nyingi mkoa huu. Mpaka leo huu zimeshaingia zaidi ya bilioni 579 kwa ajili ya miradi mbalimbali, Momba, Tunduma, Ileje, hapa hata kule Songwe. Ileje ya mwaka 2016 sio ya leo, maanake kadri unavyokwenda na maendeleo yanaendelea kupanuka. Hapa mjini mwenyewe Vwawa, wote mnajua zamani ilivyokuwa, sawa na leo naendelea, mji wenu unaendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo tumekuja kuwaletea hii huduma na mimi nimekagua huko ndani, na mnajua hapa tulipata tatizo tulipoanza kuleta vifaa, baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu wakawa wanatamani hivi vitu, na mmoja tukamkamata alipokuwa anaiba kifaa chetu muhimu sana cha kupima magonjwa ya wakina mama ya ndani ya tumbo, yeye alikuwa anaiba akajiuze, na tukamkamata. Na tumefanya mabadiliko ofisi ya mganga mkuu, tumeleta mganga mkuu na mganga mkuu umeletwa hapa. Moja, uhakikishe huduma za afya kwenye mkoa huu zinaimarika, si tu hospitali ya mkoa na hospitali za makao makuu ya wilaya zote, hospitali za makao makuu ya halmashauri zote, vituo vya afya vyote na zahanati zote, kila mahali huduma lazima iende vizuri. Wananchi, mimi nimekuja kuwapa utulivu na kuwahakikishia kuwa serikali yetu iko imara.
Rais wetu ambaye ametupa malengo ya nini tufanye kuwahudumia nyie, malengo yake bado yako pale pale kwa kuwahudumia nyie, na amesisitiza sana Mheshimiwa Dkt. Samia kwamba huduma mnazotakiwa kuzipata ni yale maeneo yote ambayo ukiamka tu unaanza kuyagusa. Elimu, lazima upeleke mtoto shule, fedha nyingi imeletwa kwa ajili ya elimu. Afya, tumeanza kuimarisha toka zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri za wilaya na hii ya mkoa. Lakini pia maji tunaendelea, najua tunapata matatizo maeneo kadhaa, na leo Ileje kule naenda kwenye mradi mmoja mkubwa wa maji. Tunataka tuhakikishe kila palipo kijiji, kila palipo kitongoji, angalau watu wanapata maji, iwe ni ya kisima kimoja, iwe ni yale tunajenga mtandao wa mabomba kwenda kwa wananchi. Malengo tupate nini? Maji. Bado hayatoshi, lakini tunaendelea kutafuta vyanzo tupeleke maji kila mahali, na uzuri fedha ipo. Na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili ameunda taasisi inaitwa RUWASA. Jukumu lake ni kupima wapi tunaweza kupata maji na mradi huu tujenge shilingi ngapi, alafu ataziomba tunaleta. Kwa hiyo huduma za maji zinaendelea. Maeneo mengine kuimarisha barabara za wilaya na wilaya, vijiji na vijiji, kata na kata, kazi ambayo inafanya. Lakini maeneo mengine ambayo tunahudumia, tunasimamia sana kilimo, ndicho ambacho wakati wote mlio wengi tunashughulikia kilimo. Nenda mlime, sio na mashaka, lima mazao ya chakula, tuwe na chakula cha kutosha. Lima mazao ya biashara, muuze, pata fedha ya kutosha. Huku tunasimamia ushirika kwa ajili ya masoko. Nimeamua niseme haya niwape faraja kwamba serikali yenu inawaangalia kwa ukaribu na kwa macho yote kuhakikisha kwamba zile kasoro za kila siku zinashughulikiwa, na msisite kusema kero zenu. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, nendeni kwa wananchi vijijini mkawasikilize matatizo yao, tuyaratibu, tuwahudumie. Serikali hii imejidhatiti katika kuwatumikia wananchi. Ita mikutano ya kero, sikilizeni kero zao, mtajua eneo hili kero zao ni nini hasa. Haya ni maagizo rasmi kwa wakuu wa wilaya. Nendeni vijijini, kasikilizeni matatizo ya wananchi, pangeni ratiba, juma ngapi mnaenda wapi, wajue, wajiandae na matatizo yao. Nenda na wakuu wa idara, sikilizeni matatizo ya wananchi, hudumieni wananchi. Hatutaki tena kusikia sikia kero. Ndugu wananchi, sisi huku serikalini tunapokea kero nyingi kupitia wabunge wenu, na ndio wanatuambia kila mmoja kwenye eneo lake, eneo hili zahanati bado, eneo hili kituo cha afya hakijakamilika, eneo hili kuna dosari hii, eneo hili, na tunayafanyia kazi. Ujio wangu wa awali ni wito wa wabunge, nimekuja tena, wabunge wamekumbusha kurudi tena ili kuja kupita maeneo yote, kila mbunge apate kusema kwenye eneo lake. Na hapa nimekuja na mbunge wenu, tampa nafasi atasalimia na wabunge wenza watasema, kwa sababu hao wote wanapigania maslahi ya mkoa huu mpya wa Songwe.